Habari, karibu Caro's Kitchen. Na leo nataka kuwapa tips la mpishi bwana, uso wako upendeze. Basi nataka kuwapa rutini yangu ya wiki nzima ambayo huwa natumia usoni na napata matokeo mazuri. Na hiyo ni riwa. Riwa ni neem tree, unga wa sijui ni nimeshindwa kuelewa, nadhani mwarobaini. Kama nimekosea basi mtaniambia hapo kwenye comment. Na ni manjano, nimechukua manjano ya unga na liwa. Na kama unajua liwa kwa Kiingereza utaniandikia hapo chini kwenye comment. Changanya vizuri na hii itakupa matokeo mazuri sana. Na baada ya hapo weka sukari kidogo sana, inasaidia sana kutoa ngozi iliyoharibika ama kuzeeka usoni. Anza kuweka maji kidogo kidogo mpaka upate uzito ambao unakaa usoni kama hivyo mnavyoona. Narudia tena, hii itakupa matokeo mazuri. Tafuta mfuko mgumu. Mimi nimetumia piping bag. Tafuta mfuko mgumu ili unapo massage uweze kutoa ile ngozi ambayo imeharibika. Ukitumia gloves inatereza. Kwa hiyo mimi nimetumia piping bag mfuko wake, na sisugui sana, ila itanisaidia kuondoa ngozi ambayo imezeeka. Hakikisha umepita sehemu zote na bila kusahau shingo, kwa sababu rutini hii huwa inaleta rangi fulani usoni, kwa hiyo usiwe tofauti na shingo. Hakikisha umesugua kabisa kama hivyo ninavyofanya, na hakikisha zoezi hili umelifanya mara mbili kwa wiki na sio kila siku. Kama hivyo mnavyoona, mimi ni asubuhi, basi kabla ya kuoga nimeamua kufanya ili na nyie niwaonyeshe. Na ukishamaliza kama hivyo mnavyoona, inawahi sana kukauka kwa sababu kuna liwa. Basi utaacha na sukari ile itaanza kukuvuta usoni na utasikia kama maumivu, usijali. Kama mnavyoona imeganda kabisa. Basi ukiona umevuta ngozi na haijatoka, hiyo inakuwa tayari, na hapo unaweza kuosha uso wako na.